Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu hii leo. Tuanze kupekulia Kurasa kwa hili. Tanzania inaongoza kwa ukuaji wa pato la taifa GDP kwa nchi za Afrika Mashariki, ambapo kwa mwaka huu pato limekuwa kwa asilimia 7.4 ikilinganishwa na mwaka jana ambapo ukuaji ulikuwa ni asilimia 7.1. Akizungumza leo jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa takwimu za uchumi kutoka ofisi ya takwimu nchini Tanzania, Bwana Morris Oyuke, amesema ukuaji huo wa pato la taifa umechangiwa kwa kiasi kikubwa na sekta ya madini, umeme pamoja na kilimo.
Umeme na maji. Umeme umekuwa kwa asilimia 12.6 ukilinganisha na asilimia 6.2. Hii nayo ni mchango ambayo yote hii ni juhudi ambazo zinawekwa na serikali kukwamua upatikanaji hafifu wa umeme, ikiwa ni kuweza kuweka sources nyingi zaidi za upatikanaji wa umeme.
Tuendelee na Kurasa. Idadi kubwa ya madereva wa mabasi ya abiria katika kituo kikuu cha mabasi ya Ubungo jijini Dar es Salaam imedaiwa kuwa wanamiliki leseni bandia za udereva na ambazo hazikidhi sifa za kuendesha mabasi ya abiria. Afisa kutoka chama cha kutetea abiria cha KUA Bwana Gervas Rutaguzinda amesema hayo katika mahojiano na Kurasa wakati wa zoezi la ukaguzi wa leseni kwa madereva wa mabasi yanayotumia kituo hicho, zoezi lililoendeshwa kwa ushirikiano wa jeshi la polisi na CHAKUA.
Imekuja kuthibitika kwamba baadhi ya ajali zinapotokea wanakuta kwamba sio dereva halisi aliyekuwa anaendesha gari. Kwa hiyo baada ya kulibaini hili, serikali ndio imeamua kufanya ukaguzi, kuangalia license za madereva pamoja vyuo gani wamesoma.
Hata hivyo, mmoja wa madereva wa mabasi ya mikoani Bwana Kipesa Athumani amelalamikia zoezi hilo kuwa limeleta usumbufu kwao, kwani sio nyakati zote wanaweza kutembea na nyaraka kama vyeti vya vyuo vya udereva walikosomea udereva, kama ambavyo askari wa polisi wa kikosi cha usalama barabarani wamekuwa wakihitaji kuoneshwa.
Hili zoezi kwa kweli linatupa matatizo makubwa sana, kwa sababu sasa hivi hapa mimi nipo, leseni ninayo, bado cheti ninacho. Huyo anayeuliza hatembei na cheti cha shule wala cha mfanyakazi. Sasa sijui kwamba hili zoezi kweli kero kufuatana na nini. Mtu unaondoka asubuhi hapa baada ya siku unaondoka saa 1:30 Mwanza, sijui utafika saa ngapi. Na kitu hili zoezi tumeambiwa kila siku mtu atembee na leseni, unapomuonyesha leseni kama cheti. Sasa singepata hiyo leseni bila hicho cheti.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Chuo cha elimu ya biashara kimeweza kufanikiwa kudhibiti idadi ya watu wanaoingia na kuzurura ndani ya chuo hicho kwa kuweka sera ya mavazi pamoja na uvaaji wa vitambulisho katika mazingira ya chuo hicho. Mkuu wa chuo cha CBE Profesa Emmanuel Mjema amesema kumekuwepo na tabia ya baadhi ya watu kuingia ndani ya maeneo ya chuo huku akiwa amevaa mavazi yasiyostahili, hivyo ameamua kudhibiti tatizo hilo kwa lengo la kuleta ufanisi zaidi kwa wanafunzi.
Dress code, chuo hiki cha elimu ya biashara ndio kilichoanzisha mambo ya dress code. Hata wengine walifikiria kwamba inawezekana vipi mkaweza kutekeleza jambo kama hilo, lakini tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kwanza ukifika katika mageti yetu ya kuingia katika vyuo vyetu vyote, sio hapa Dar es Salaam, hata Mbeya, hata Dodoma na Mwanza, tumeweka walinzi pale kiasi kwamba kama mtu anaingia hajavaa vizuri anazuiliwa pale pale mlangoni, hawezi kuingia ndani. Pili, kila mwanafunzi na mfanyakazi anatembea na kitambulisho na lazima akivae. Sio kwamba unatembea na kitambulisho lakini kiko mfukoni, hapana, ukivae. Kiasi kwamba kama umevaa vibaya, ni rahisi tu mtu kuchukua kitambulisho chako na kusoma kwamba wewe ni nani ambaye hujavaa, kiasi kwamba unarudishwa nyumbani na unachukuliwa hatua ya kisheria.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache yaliyotufikia mezani kwetu hii leo. Kesho je, kuna nini katika vyanzo vya habari? Tafadhali usikose kuangalia Kurasa, na kwa taarifa yoyote tutumie kupitia barua pepe yetu kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.